Bwana, nakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na H Baba, mtoto wa Mwanza pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. H Baba bwana amekuja hewani na kulalamika kupitia akaunti yake ya Instagram. Anasema toka amejitoa Konde Gang, sasa hivi anashangaa kuanza kumuona Harmonize Konde Boy Mjeshi anaanza kumtumia tumia watu. Harmonize anataka aongee naye. Na by the way tunafahamu mafanikio ya H Baba yamekuwa ni makubwa sana toka ametoka Konde Gang, na hilo mwenyewe waga analisema kila siku kwamba bwana, mafanikio yake sasa hivi yamekuwa ni makubwa. Ni mtu ambaye sasa hivi anatembea na mapipa kila kona, kila itwayo leo, anaenda kwenye matamasha mbalimbali ya Wasafi, na tulikuwa tunaona hapa juzi walikuwa katika mzunguko wa kupromoti Wasafi Bet, ambapo walikuwa na Wasafi mkwanja kila bet, Wasafi Bet mkwanja kila bet, bingwa la mtaa. So walikuwa Mbeya, katoka Mbeya wakaenda zao Morogoro, wakatoka Morogoro wakaenda zao Zanzibar Full Moon Party, na baada ya pale wakaenda zao Tabora. Kwao ni watu ambao wanazunguka, na H Baba pia ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye crew ya Wasafi, yeye kama barozi wa Wasafi Bet. Kwa anasema mshahara wake ambao analipwa ni pesa kubwa sana, na anadai pia ameweza kununuliwa mpaka nyumba na Diamond Platnumz, nyumba ya milioni 500. Kwa hiyo maisha yake ni mazuri, maisha yake ni mazuri, na anasema kama chawa kiukweli moyo wake sasa hivi una amani, si kama kule awali alipokuwa. Na anasema kiukweli kila saa akikumbuka kuhusiana na Diamond Platnumz, hata akiwa mwenyewe anapiga magoti chini na kumuomba Mwenyezi Mungu amsamehe kwa kuweza kumtukana Diamond Platnumz mitandaoni, mtu ambaye kumbe ana roho safi na roho ya kiungwana. Sasa hivi H Baba amekuja hewani na kusema Harmonize ameanza kumtumia watu wambembeleze, wamuombe msamaha, eti aende akaonane na Harmonize, ana mazungumzo naye, wanataka wakae kitako wazungumze. Sasa H Baba anasema sitaki mazoea. Anasema H Baba hataki mazoea, hakuna swala la kumtumia tumia watu na hataki kabisa mazoea. Tumsikilize hapo H Baba akizungumza.
Sitaki mazoea, sitaki mazoea, narudia, sitaki mazoea. Ishi maisha yako, niache niishi maisha yangu. Sitaki mazoea, sitaki mazoea. Usinitumie tumie watu, unajifanya unataka kuongea na mimi. Sitaki mazoea, usinizoee, tusizoeane. Fanya maisha yako, nafanya maisha yangu.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, nasikia hapo H Baba anavyosisitiza.
Zoea, sitaki mazoea, narudia, sitaki mazoea.
So baada ya H Baba kuwa anasema hivyo, anasema kwamba narudia tena ujumbe ukufikie. Sitaki mazoea, sitaki shobo zako. Unafiki peleka huko, mnafiki mkubwa, nitakupasua wewe, jichanganye tu na kuzoom. Lakini vile vile akaja tena akasema sitaki mazoea, unajifanya mstaarabu kumbe joka la kibisa. Sitaki mazoea, tafadhali usinitumia watu, sitaki mazoea. Uendelea, nitakunyosha na unafiki wako. Kwamba unapihisha cheche, unakaa pembeni, mnafiki mkubwa kachoka. Sijui hapo ana maana gani. Nimekosea hapa kuandika, so nimeshindwa kumuelewa. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema, Aristotle akaja akasema mazoea, alafu akaweka emoji za kucheka. H Baba akaja akasema kwamba, akamjibu Aristotle akasema wewe mwacha aendelee kujichanganya Aristotle, ananisikia, hanijui vizuri huyo. Aristotle akaja akasema sauti inatosha, sauti haitoshi H Baba, ongeza sauti. Mwingine akaja akasema, H Baba akaja akasema kwamba na hasira hapa, mwambie asinitumie tumie vimtu vyake, nitampasua pasua. Isaza mwambie nitamsukuma, sitaki mazoea. Huyu akaja pia akasema kwamba utanifanya nini na nitazidi kukuambia ukweli mpaka nifungiwe account na posti za leo Nafuta ila kuanzia saa 1 naanza upya kukichafua. Huyu ni shabiki wa upande wa pili, so anasema yeye anamchafua na H Baba kwa sababu kwamba akuzoee wewe nani wewe, mpumbavu mmoja wewe, nenda kamaandika matusi. Kwa sababu kwamba sasa nani anataka mazoea na wewe, unajichanganya mwenyewe kaka. Furaha ya watu wema ni kuwa mbali na watu kama wewe. Mwingine akaja akasema mazoea na chawa ya nini, bora kipindi unakatika mauno ya paka chongo. Tulikuwa tunakuona wa maana, leo umekuwa chawa dume mkubwa. Mwingine akaja akasema kwamba utampasua nani pumbavu wewe, kwa sababu kwamba akuzoee kwani wewe nani? Yeye akaja akasema sasa hivi unakula maisha tu mwamba, kule ulikuwa unapauka tu. Hao ni mashabiki wa WCB. Kwa sababu kwamba mwisho utamaliza watu wote kuwa chawa wao. Mwingine akaja akasema kwamba utakula ngumi mchoko kama Mandonga. Huyu akaja akasema kwamba mzee nani huyo anakuletea tena ushamba, mwambie hakuna vita mbaya kama ya wahuni, mkumbushe ili siku kwamba mkumbushe ili siku anajuta asilaumu, mwambie kabisa asiwashe sigara sheri. Mwingine akaja akasema kwamba rudisha mke wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kwani nani alikwambia anataka mazoea na wewe? Kwa sababu kwamba mpaka unasonya. Mimi sijawahi kusonya ise. Mwingine akaja akasema kwamba wandugu tumevurugwa. H Baba anasema hataki mazoea. Anasema kwamba nadhani dongo limekufikia mlengwa. Mwingine akaja akasema kwamba oh, kama una akili unachokifanya nitaona comment ya bosi wako. Mwingine akaja akasema kwamba akae mbali huyo, kwa sababu kwamba huyu naye kama pompompo, kwa sababu kwamba ila huyu baba bwana kumbe ni mzuri hivi. Kule ni njaa tu ilikuwa inamtesa. Hao ni mashabiki wa WCB.